Wanawake na watu wenye ulemavu. Mikopo hiyo ilikuwa inatolewa hapo awali, lakini kukawa na changamoto mbalimbali, mikopo hiyo ikasitishwa mwaka jana mwezi wa 3. Sasa dirisha la mikopo limefunguliwa, tunawaalika makundi yote ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kwenda katika ofisi za kata, kukutana na watendaji wa kata, wameshapewa utaratibu, maafisa maendeleo ya jamii wa kata wameshapewa utaratibu namna gani ya kuwasajili na namna gani mnaweza kuomba mikopo hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawajali sana wananchi wake. Kwa hiyo imerekebisha sheria ya utoaji wa mikopo ili kutoa nafasi kwa wananchi kuweza kuomba mikopo kwa namna ambayo itakuwa ni rafiki zaidi. Lakini nizungumzie tu kipengele kimoja kwa sheria ya mwanzoni ambayo ilitoka mwaka 2019 na marekebisho yake 2020, ilikuwa inamtambua kijana kuanzia miaka 18 mpaka 35. Mheshimiwa mgeni rasmi, sheria imerekebishwa. Katika mikopo hii ya asilimia 10 tunamtambua kijana kuanzia miaka 18 mpaka 45. Kwa hiyo wigo umetanuliwa. Niwaalike vijana tujitokeze kwa wingi kwenda kuomba mikopo hii ili tuweze kuimarisha shughuli zetu za kiuchumi na kuweza kukua. Lakini pia tumekuwa tukitoa matangazo mbalimbali kwamba kapu la mama limefunguka, kapu la mama limefunguka. Ni kweli. Kwa wilaya ya Mbarali tuna bilioni 2 ambazo tunakwenda kukopesha makundi haya. Bilioni 2 sio fedha kidogo. Wanawake milioni 800, vijana milioni 800, walemavu milioni 400. Kwa hiyo tulioko hapa ni viongozi, naomba tukahamasishe makundi yetu wajitokeze kwa wingi kuweza kuingia katika mfumo huo, kujisajili na kuomba mikopo. Kila kitu sasa kinafanywa kidigitali, lakini wataalamu ngazi ya kata tunaendelea kuwapa mafunzo na maelekezo namna gani ya kusajili vikundi vyetu, lakini pia namna gani ya kuwasaidia wananchi kuweza kuomba mikopo hiyo.